Mwafaka kabisa nichukue nafasi hii kukusabahi na kukaribisha katika kipindi chako bomba kabisa cha Kilinge cha Wachambuzi, na hii ni Wabantu TV. Unaweza kupata interview hii moja kwa moja kupitia website yetu ya www.wabantuonline.co.tz, lakini pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Wabantu Online, bila kusahau katika YouTube channel yetu ni Wabantu TV. Na leo hii ni kuongozea hapa si mwingine ni mimi kiungo wako mbwatukaji Ali Doni, nyuma ya kamera pale ni Chuchu Msham. Kwa pamoja tunasema ungana nasi, na tupo katika maeneo ya Sinza hapa. Tumekutana na mchambuzi mmoja mashuhuri sana nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni ndugu Yahya Njenge. Tuna mengi ya kuzungumza naye, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika mpambano wa Simba na Al Ahly ya Misri.
Kwangu mimi nafikiri kikubwa ni mchezo mgumu kama ambavyo tulishuhudia katika mechi ya ugenini. Ilikuwa ni mechi ngumu sana na Simba walipoteza kwa magoli 5. Nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa ni vya kujifunza zaidi baada ya yale matokeo ya mechi ya awali, na pengine mashabiki hawapaswi kuwawekea matarajio makubwa sana wachezaji pamoja na timu kiujumla wake, kwa maana bado Al Ahly ni timu ambayo inaonekana kuwa ina uzani mkubwa sana ukilinganisha na Simba, kama ambavyo unafahamu Ali kwamba kwenye mechi ya awali pamoja na ushindi wa magoli 5 ambao Al Ahly waliupata, bado waliwakosa wachezaji wengi muhimu kwenye kikosi chao, na miongoni mwa wachezaji muhimu waliokosekana, Ramadhani Sobi alikuwa hakuwepo kwenye kikosi, mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya Huddersfield Town ya England. Lakini halikadhalika Walid Azaro alikosekana, huyu ni Morocco ambaye msimu uliopita alikuwa ni mchezaji bora wa klabu ya National Al Ahly, alikosekana pia katika mchezo ule. Kwa hiyo hii tupe picha kwamba Al Ahly ni moja kati ya timu bora kabisa ambayo Simba walicheza nayo, na pengine ndio maana matokeo yakawa tofauti. Kwa hiyo kwa maoni yangu kuelekea huu mchezo wa marejeano, nafahamu timu nyingi zinazotoka mataifa ya Kiarabu mara nyingi wanavyocheza mechi za away huwa hawashambulii sana, wanatengeneza sana mazingira ya kujilinda zaidi na kuweza kupata magoli yale ya kuvizia ya counter, na mara nyingi ukimudu kucheza nao vizuri kwenye dakika 15 za kwanza bila wao kukuadhibu, huwa unaweza kumudu kupata kile unachotaka, angalau pointi moja ama hata pointi zote tatu unaweza ukazipata.
John Bocco amesema kwamba walikosea kule Misri, lakini wana imani kwamba wakifika hapa wanaweza kurekebisha yale makosa ambayo wameyafanya.
Simaanishi kwamba Al Ahly lazima aje kushinda Tanzania, ila nazungumza ugumu uliopo, kwa maana
Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapo sasa watakuwepo.
walikuwa hawapo kikosini, sasa watakuwepo baadhi yao, lakini kitu ambacho advantage ambayo Simba wanayo ni, nimezungumza timu kutoka mataifa ya Kiarabu mara nyingi wanavyocheza away huwa hawafunguki, wanacheza kwa kujilinda zaidi, kama ambavyo tuliona timu kama Saoura ambayo ilifungwa magoli 3 na Simba, lakini ukiangalia namna walivyocheza, walicheza wakiwa na mabeki watano nyuma.
Kwa hiyo
Ni dhahiri walikuja katika mtindo ambao walihitaji zaidi kujilinda kuliko kushambulia, na silaha yao kubwa, wao wanaamini kwamba wakifanya vizuri katika michezo yao ya nyumbani huwa wanaamini wana nafasi ya kuweza kufanya kile wanachokitaka. Kwa hiyo advantage ambayo Simba anayo ni kwamba Al Ahly hatokuja kufunguka kama alivyofunguka akiwa kwao. Hilo ni Simba, ni jambo ambalo wanatakiwa kulitarajia kabisa itakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa ni namna gani wao watatumia ule mwanya wa Al Ahly kuwa zaidi wako nyuma. Simba watatumiaje nafasi chache ambazo watazitengeneza watakapokuwa wameweza kuzipata.
Naam, sawa. Lakini tukiwa uliutazama mchezo ambao umepita, unafikiri kwa uchambuzi wako au kwa uono wako ni wapi sasa Simba walikosea, aidha kwenye kiungo, beki, ni sehemu gani ambayo ilikuwa haiko vizuri zaidi?
Idara zote tatu za muhimu, kwa maana idara ya ushambuliaji, idara ya kiungo pamoja na safu nzima ya ulinzi. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa maeneo yote kulikuwa kuna makosa. Kwenda kwenye eneo la kiungo, ukiangalia kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly hatukumuona Chama yule ambaye tulizoea kumuona, na pengine ni kwa sababu Simba ilifeli kuwa na mpira hata kwa dakika chache kwenye idara ya kiungo. Ilikuwa mara nyingi pasi za mtu kama James Kotei ambaye alionekana anacheza kwenye eneo lile la Shimoni, tunaweza kusema eneo muhimu zaidi la kuwalinda wale mabeki wanne wa Simba. Yeye ndo alitakiwa awe mtu wa kwanza kuanzisha pasi rahisi kwa wachezaji kama Chama ili waweze kusaidia, lakini James Kotei hakuweza kupata nafasi ya kupiga pasi sahihi, jambo ambalo lilimfanya Chama awe amepotea kabisa uwanjani. Ukija kwenye safu ya ulinzi, aina ya magoli rahisi ambayo tulikuwa tunafungwa sometimes, ukiangalia goli la kwanza ambalo free header mchezaji anapiga ndani ya boksi, unacheza na National Al Ahly kwenye boksi la kwako ni lazima uwe na ile man to man marking ndio ambayo inapaswa kutumika. Huwezi kukaba kwa macho kwenye eneo la box. Makosa yalionekana sana kwa Juko pamoja na Pascal Wawa kwenye eneo la katikati, halikadhalika Asante Kwasi tuliona namna alivyochekechwa katika nafikiri goli la tatu kama sikosei. Ni wazi kabisa kwamba karibu maeneo yote kulikuwa na mapungufu ambayo yalionekana, na pengine ni mapungufu ambayo yalisababishwa zaidi na ubora wa Al Ahly.
Simba ilicheza na Mwadui na imefanikiwa kushinda goli 3. Kwa mpira ule ambao umeucheza jana, unafikiri kwamba unaweza sasa ukatufanya tuamini kwamba Simba inaweza ikatoboa dhidi ya Waarabu mashetani wekundu wa Misri?
Mwadui sio kipimo sahihi cha kutuaminisha kwamba Simba ina nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly. Simba kumbuka ilitoka kufungwa idadi kubwa ya magoli kwenye mechi ambazo zilikuwa ni back to back tunaweza kusema. Wametoka kupoteza kwenye mechi kubwa dhidi ya AS Vita kwa magoli 5, wanakwenda kufungwa na Al Ahly pia kwa magoli 5. Baada ya purukushani hiyo, unapopata nafasi ya kuweza kucheza mechi ambayo inakupa nafasi ya kushinda kwa kiasi kikubwa inakurejeshea confidence kwa kiasi fulani, kwa maana unaamini sasa kumbe naweza kupata matokeo mema. Kwa hiyo faida pekee ambayo naiona kwa mechi dhidi ya Mwadui ilikuwa ni Simba kurejesha confidence yao, lakini bado ukitazama performance, kusema ukweli, nilizungumza mwanzoni madhaifu ambayo yalionekana ya kukosa magoli 3 ambayo Boko aliyapoteza, kuna nafasi nyingine pia mbili nafikiri zilipotea. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba magoli 3 ambayo Simba waliyapata, pengine kama wangekuwa makini zaidi walikuwa na nafasi ya kushinda hata magoli 7. Kwa hiyo bado mwalimu ana kazi ya kufanya ili kuhakikisha anaweza kufanya vizuri kwenye mechi ya Ahly. Mwadui bado ushindi wa magoli 3 sioni kama ni kipimo sahihi sana, na kwa sababu bado Simba ukiangalia hata pale ambapo kabla ya kufungwa haya magoli 5 na Al Ahly, hapo nyuma kwenye michezo ya ligi bado Simba alikuwa ni timu ambayo inafanya vizuri na tulishuhudia ikishinda ushindi mnono kwenye michezo kadhaa nyuma. Tumeishuhudia Simba ikishinda nafikiri magoli 5 kwenye mchezo wao dhidi ya Alliance ya Mwanza. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo haina shida yoyote inapokuja kesi ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Ipo nyumbani sasa taifa ya timu ya Simba ikipambana na Waarabu, tutegemee nini sasa kutoka kwao?
Kikubwa nadhani kwa mimi niseme kwa niwaambie wa Tanzania kwa maana ya mashabiki wa klabu ya Simba na pengine wapenzi wote wa mchezo wa soka, kwa kiasi kikubwa wao wana nafasi kubwa pia ya kufanya timu iweze kufanya vizuri ama kufanya vibaya, na nafasi yao ni kuingia kwanza uwanjani kwa wingi, lakini pia ni kushangilia kwa asilimia kubwa. Unajua, ukiangalia hali kuna jambo moja huwa linajitokeza sana kwenye mpira wetu, kwa maana pale ambapo unakuta Simba inavyocheza dhidi ya timu kutoka nje, mashabiki wa Yanga labda kuingia na kusupport timu ya nje, au Yanga inavyocheza dhidi ya timu kutoka nje, mashabiki wa Simba kuingia kusupport timu ya nje. Ni vitu ambavyo dunia nzima vipo, huwa havikwepeki, vipo. Lakini pengine utofauti unaofanya kwa wenzetu tusione sana hizi hali kama zinajitokeza, sio kwamba watu huwa hawawi na nia ya kushangilia mpinzani, ila huwa kinachotokea mara nyingi wale wenye, yani wapenzi wa timu husika wananunua tiketi kwa wingi na kuingia wao.
Muonaje beki Koulibaly?
Koulibaly bado kusema ukweli, ukitazama hata mwalimu hajakuwa na imani naye kwa 100%, ndio maana pengine hajaanza kumtumia kwenye hizi mechi za kimataifa, kwa sababu ukitazama Simba kukosekana kwa Shomari Kapombe ambaye ni majeruhi, ni wazi kabisa walikuwa wanamhitaji beki wa pembeni ambaye ataweza kuziba nafasi ya Kapombe vizuri. Ukiangalia Nicolas Gyan kiasili sio beki, na bado unaona kuna mazingira fulani ya kiulinzi huwa anapata shida kidogo. Ni mzuri zaidi kwenye kuataki kuliko kulinda. Kwa hiyo Koulibaly bado naona hajakuwa katika ile hali nzuri ambayo matarajio pengine labda yalikuwa. Bado anaonekana ana uzito ambao kwa kiasi kikubwa kama atatumika kwenye aina ya mechi dhidi ya Al Ahly inaweza ikawa changamoto sana kwake, na pengine inaweza ikaitengenezea madhara Simba, labda kwa sababu ana muda mrefu alikuwa hajacheza, anahitaji muda zaidi wa kucheza mechi ambazo hazina ugumu sana kwake, pengine inaweza ikampa nafasi nzuri ya kuweza kuzoea, kama ambavyo tumeona kwenye mechi dhidi ya Mwadui hakufanya vibaya kusema ukweli, ukilinganisha na mechi yake ya kwanza ambayo tulimshuhudia, nafikiri ilikuwa mechi dhidi ya KMC kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Hakufanya vizuri kwenye mechi ya kwanza, lakini ukiangalia kila siku zinavyokwenda kuna mabadiliko ya taratibu kwenye performance yake, na nadhani inawezekana labda hapo baadaye akaweza kuwasaidia Simba na kuwapa kile ambacho walikitarajia. Mimi kubwa nalowaambia ni moja tu, wakati msimu Simba wa ligi unaanza, nakumbuka kupitia maneno ya msemaji wa klabu ya Simba au afisa habari wa Simba tuseme, alizungumza kwamba malengo makuu ya Simba msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wao wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia wanafika hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa kiasi kikubwa ukiangalia lengo la kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika limetimia. Lengo la kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara bado liko kwenye mchakato, halijatimia, lakini bado halijashindikana pia, ni jambo ambalo linaendelea, wanaendelea kulipigania. Kwa hiyo mimi nachowashauri ni kwamba Waamini kwamba mpaka sasa hawako nje ya lengo, wasiiweke tamaa kubwa sana. Bado ukiangalia kikosi chao walipofika kwenye hii hatua ya makundi panatosha, sio lazima sana wafuzu zaidi kwenda kwenye hatua za.